Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lilmuttaqin, wala udwana illa ala dhalimin. Amma ba'd, ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, leo biidhnillahi tabaraka wa taala nina ujumbe mfupi ambao kwamba ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi anasema katika hadithi aliyopokea Abu Huraira radhiyallahu anhu, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam qal, kwa kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, inna Allaha ta'ala yagharu, hakika Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka, yagharu, huwa naye ana wivu. Mwenyezi Mungu naye ana wivu. Sasa Mwenyezi Mungu wivu wake ni kitu gani? Si tunafahamu mtu wivu, kama mwanaume anaona wivu mkewe asichangie na mtu mwingine kwa mke ule. Kadhalika mwanamke aweza kuwa na wivu kwa mumewe, hataki kuchangia pamoja na mke mwingine. Sasa huu wivu wa Mwenyezi Mungu ni wivu gani? Anasema inna Allaha ta'ala yagharu, hakika Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka huwa na wivu naye Mwenyezi Mungu. Wa ghairatullah, na wivu wa Mwenyezi Mungu, an yatiya almar'u ma harrama Allahu alayhi, ni kuyaendea mtu yale ambayo ameyaharamisha Mwenyezi Mungu. Yaani wewe ukifanya yale Mwenyezi Mungu aliyoyaharamisha, huo ndio wivu wake. Na kweli Mwenyezi Mungu ambaye wewe amekuumba kwa khiari yake, wewe hukupeleka maombi. Angetaka angekuumba chura, angekuumba nyoka, angekuumba mende, angekuumba mjusi, angekuumba jongoo ambaye atembea haoni, afanya kupapasa na miguu. Lakini Mwenyezi Mungu kwa khiari yake akaamua akuumbe wewe, tena mwanadamu aliyekamilika, kwa sababu kuwa na viungo sio hoja. Unaweza kuwa na kiungo na kisifanye kazi. Wangapi na wangapi leo wana macho lakini kwa macho hayo hawaoni kupitia macho hayo. Wangapi wana masikio yaliyokuwa yametimia lakini hawasikii kwa masikio hayo. Wangapi wana midomo iliyotengenezwa na meno 32 na ulimi uliokamilika, lakini kwa mdomo huo hawezi kutamka. Kwa ndugu zangu, wangapi wana vichwa vilivyokamilika na ubongo lakini ni mataakhira. Kwa Mwenyezi Mungu akutengeneza wewe ni mwanadamu na akakukamilisha kila kitu, lakini badala yake wewe unakwenda kufanya yale aliyoyaharamisha. Mungu ana wivu, anataka amri zake zifuatwe, wala hataki tena mtu afanye vinginevyo, na anataka aabudiwe yeye. Kitendo cha kwamba wewe kakuumba halafu ukaenda kumwabudu ukaabudu kitu chengine ambacho sio Mungu, Mungu hapa ndio wivu wake. Kwa wa ghairatullah, wivu wa Mwenyezi Mungu, an yatiya almar'u ma harrama Allahu alayhi, ni kuyaendea mtu yale ambayo Mwenyezi Mungu ameyaharamisha. Kwa hiyo ndugu zangu, tusimchokoze Mwenyezi Mungu, tusimtafute mahali Mwenyezi Mungu. Lililopo ni kufanya amri yake, amri zake zile ambazo ametuamrisha, na tukatazike na makatazo yake ambayo kwamba ametukataza. Kwa machache hayatoshi, wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wal afwa minkum.